Sasa hizi mzee wangu. Nakusalimia sasa hizi. Samani.
Mwezi huu sichukui kodi ya mwezi mmoja, sichukui kodi ya miezi miwili. Nimesema naanza kuchukua miezi minne na jambo langu. Kila mtu alitakiwa kulipa kodi ni miezi minne, nina jambo langu. Sasa usije hapa kama yatima, usije hapa kama mzururaji, usije hapa kama mtu umefiwa na shangazi yako kuja kuniletea malalamiko hapa. Sipokei malalamiko yoyote.
Mzee wangu mimi labda sikuja kwa sababu ya kodi. Ila hapana.
Unataka ukae bure? Ila
Kodi yako nitakupa, nitakupatia yote unayotaka.
miezi minne.
Sawa.
Ehe.
Ila kuna changamoto moja hapa kwangu kwenye chumba ninachokaa. Nyuma ya njia kwenye dirisha langu wanalikata sana.
Hapa kuna nyenyere. Hapa kuna nyenyere. Sogea huko, sogea huko. Nyuma
Ya hii njia ambayo dirisha langu linaangalia barabarani, wanakata dirisha langu kila kuitwapo leo. Nikiacha pazia wazi
Dirisha lako, dirisha langu mimi ambayo chumba chako wewe.
kwenye chumba changu mimi, sawa.
Dirisha langu lile sio lako.
Sawa mzee wangu, sawa.
Sawa? Kwa unapotoa maelezo sema tu kwenye chumba changu lile dirisha ulojenga wanakata sana. Maelezo yako yanyoke hivyo, sawa? Wewe una dirisha. Sawa?
Lakini sinalipa kodi
Unalipa kodi kwa nani? Unalipa kodi kwako.
kwako,
Nyumba ya nani?
yako, mpangaji wako wewe.
We nani? Umeona mwenye nyumba nani?
Basi sawa mzee wangu.
Sema unachotaka kusema.
Nikifunga pazia sikuti, yani nakuta wamekata dirisha, ila pazia nikiliacha wazi hawakati.
Ndio. Aka sasa hapo si akili ndogo.
Na nimeongea na wenye watu wa ulinzi hawa,
Hapo akili ndogo. Wacha wazi.
nimeongea na watu wa ulinzi, amna, nimeongea na watu wa ulinzi, nimeongea, nimeenda mpaka nani serikali za mitaa pale, wameniambia ongea vizuri na mwenye nyumba wako. Sasa sikuelewa sababu ni nini au nia na madhumuni ya kuniambia kwamba mimi niongee vizuri na wewe ni nini. Labda wewe unajua sababu ya dirisha kukatwa, ama kuna chochote ambacho unaweza ukaongea kikasaidia.
Sawa. Wewe katika maneno yako na nukuu, ukifunga dirisha wanakata wavu, ukiacha dirisha wazi wanafanyaje?
Wana wakati wanaacha.
Acha dirisha wazi. Wewe ngoja kwanza. Wewe kinachokufanya uzibe dirisha kitu gani? Mtu una godoro tu ndani. Kitu gani kinachokufanya wewe uzibe? Wewe una kiti?
Hapana, hapana,
Una TV? Sasa si una kibluetooth kile si cha 3000 si 4000 kile. Kina tena sikipendi kile, kinafanya hata watu wakiongea usikii. Kinafanya
ni burudani tu mzee wangu.
burudani wapi? Kuna muda unatakiwa usikilize sauti original, unasikiliza sauti original, lakini kichanganywa tena na unashindwa kujua hapa mtu kaomba nini. Unashangaa vitu vinafanyika tu. Kuna muda, ngoja nikwambie, raha ya kitu unakaa unasikiliza. Kuna muda watu wanaanza kunong'oneza, unasikia naomba, ukaomba nini, unasikia vitu pumbavu sana wewe, akili una.
Sasa mzee wangu, mimi nakuja na wageni wangu kweli ndo kila mtu asikie? So mimi nikija na wageni wangu ndo kila mtu asikie kwamba tunaongea nini ndani?
Ile sio nyumba ya wageni. Wewe unachojisahau, ile sio nyumba ya wageni. Ile chumba ambacho nimewahifadhi mtu. Na mtu niliyomhifadhi mimi nikasema yeye bachelor. Kwa hiyo kile sio chumba cha wageni.
Yaani sinatokea dharura vijana.
Yaani umesikia, ujana usilete kwangu. Sawa? Ujana usilete kwangu. Ujana unatakiwa upambane wewe na hali yako. Pambana wewe na hali yako mpaka siku ambayo ujana wako utatimia. Sio kwangu.
Lakini mzee wangu, kwenye mkataba wako ulivyoelezea unanipangisha mimi,
Ehe. Ehe. Ehe.
ila hujaandika kipengele ambacho kinakataza mgeni asije.
Hapana. Nilikuuliza. Kwa sababu mkataba unatakiwa uwe na mke.
Sawa,
Ukasema mke una, ukaniomba.
nikakuomba
Ukaniomba. Ukae kama bachelor, utalipia usafi na vitu vyote vinavyotakiwa kulipiwa, si ndio?
ulipia. Ndio,
Sasa kwa nini unaingiza watu bila taarifa? Ukileta mamluki, ukileta magaidi, ama unaleta magaidi wanakuja kulipua nchi.
haiwezi ikatokea mzee wangu.
Haiwezi katokea. We mtoto mdogo huwezi kuwasoma watu, huwezi kuwasoma watu. Mfano kama juzi umekuja sio na Mmasai yule. Mtu anajirusha kwenye ukuta hivi mpaka unasema jamani huyu nimesemaje hapo mimi?
Yaani mzee hamna Masai hutaki.
Nimesema Kuwa makini sana na watu unaowaleta. Kuwa makini sana.
Lakini sasa wengine tu wale pale watu wenzangu wa mitindo, watu wa nani wa sarakasi sarakasi hawa ngoma za asili. Kwa muda mwingine wanapokuwa wanakuja wakisikia mziki.
Sawa, ndo maana nakwambiaje? Mimi ninachokwambia, kama unakuja na wageni wacha dirisha wazi basi, hautakuta lawama zozote, hautasikia chochote.
Sasa mzee wangu kweli mimi
Mimi nakwambia kwa sababu nyumba yangu, naelewa miiko na taratibu ya nyumba yangu. Sasa kama unataka tushindane, tupingane, haya baba.
mimi sikubishii, ila kuna muda mwingine mimi nabadilisha nguo au na mimi napendaga kulala bila nguo.
Kwa mwili gani uliokuwa nao bwana wewe? Kwa mwili gani uliokuwa nao wewe? Umekuwa kevo bwana mpaka useme labda eti ukivua nguo unatisha. Wewe vipi? Wewe mbilikimo?
Sasa mimi mzee wangu hapana.
Wewe mbilikimo? Shenzi nini?
Sasa mzee wangu nilale bila nguo kweli, afilisha niache wazi waniangalie?
Abu unavyoongea hivi ndo hawa sisimizi wazidi kunisulubu. Wasemaje?
Yaani mimi nilale bila nguo afu watu waniangalie dirishani yule.
Watu nani? Watu nani? Wewe unaalika watu pale?
Sio wanaopita barabarani.
Sasa alokuambia dirisha langu liko chini nani? Lile dirisha liko maalum kwa ajili ya Cosman tu, yaani mtu ambaye anapiga Cosman, mtu mwenye target, mtu ambaye anajua pale kuna nini kinaendelea ndo anajua. Nini? Wanataka kusema nini?
Mzee nahisi
Wanataka kusema nini nimekuchungulia? Wanataka kusema nini nimekuchungulia?
yaani mpaka wameniambia hivyo.
Wewe unataka kusema nini nimekuchungulia? Kuwa na adabu mshenzi wewe. Kuwa na adabu, yani kuchungulia unafanya nini hasa? Mwenda azimu mtu kinawa kwa kanguruwe. Alipigana bwana. Wewe kwani unafanyaga mazoezi ya nini? Hebu sasa hapo tuongee sasa kama baba na mwana. Baba na mwana. Hebu tuongee. Wewe unafanya mazoezi ya nini? Unasema unaenda mazoezi gym, gym unaenda kufanya nini?
Kuweka tu mwili fulani ukae sexy.
Mwili gani ukae sexy?
Si mwili wangu ukae sexy.
Sijawahi kuhesabu 1 mpaka 10 zikatimia. Hata mimi siko hivyo. Si, kuna watu wagonjwa. Kuna watu wagonjwa. Sikiliza. Kuna nani hizi hapa jaribu. Tende, nazi na maji yake, ndizi, alafu na maziwa na mbegu za maboga, karoti, alafu unasaga kwenye blender. Unapata glasi moja nzito. Kila siku ukifanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja unarudi mchezoni. Hiyo nimekusaidia sasa kijana wangu, unarudi mchezoni.
Sawa. Mzee wangu wa tabia mbaya bwana.
Ipi?
Unanichunguliaje sana kijana?
Sasa ningekusaidiaje mimi? Wewe akili yako inakutuma ningekusaidiaje bila kujua tatizo lako?
Hivi kweli hata kama ndo ungekuwa wewe mzee wangu, kweli unaweza ukakaa ukaja kuchunguliwa hivi ukaenjoy?
Nisikilize. Hakuna gemu bila mashabiki. Ili uperform vizuri gemu inahitaji mashabiki, na mashabiki ndo wanaoamua mchezo. Kili, yani ndio msije kuelekeza vipi?
Nategemea bana mchezo upi? Kweli mzee mimi una mzee kweli unaniangalia utupu wangu afu unaniambia eti kabisa ukiinama unatisha.
Mashabiki ndo wanaoamua gemu.
Mimi da.
Kanguruwe, kanguruwe, yani hata ueleweki.
Kwa mimi mzee wangu umeniangalia.
Kuna muda sasa akawa anasemaje? Huyu anapiga buno la aina gani? Unajua umekaa kali tu, kama chelini au vipi? Kama chelini, kama kwa fanya nini? Nikasema ngoja labda leo kuna jinsi atakachokifanya, nikahesabu 1 2. Yaani ile 2 haijaisha. Ah, wewe bwana mdogo wewe. Acheni kwa chips. Chips hizi zitavuruga. Sawa.
Mzee wangu hizo tabia punguza bwana.
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu gani? Umeona ngoja.
Hamna, mimi napoendea hapa sasa hivi hata koti yenyewe nitakuwa sitoi sasa.
Mimi nataka nikuelekeze jambo.
Kama hamna unanizalilisha. Mzee wangu unanizalilisha.
Nakuelekeza jambo. Mimi sikuzalilishi.
Sasa kama wewe hapa sasa hizi barabarani watu wanapita hivi, ona mimi tayari si tayari nishazilika hapa.
Nimemwambia nani?
Si watu wamepita hawajasikia.
Mimi naongea vitu kwa sense. Kwa mfano umeona kuna yule mweupe ulikuja naye juzi.
Jesus is
Kuna cheupe ulikuja naye juzi kagoma. Hivyo goma sasa kaenda kuoga. Majani ya juu.
Motherfucker.
Unanizalilisha.
Motherfucker. Friend fucker.